Crazy Rocket now available on PMBet.
Mwenyekiti, macho ya danganyi.
Tifanya kazi uliosomea.
Mambo vipi yale?
Safi bana, niambie.
Mzima?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Hongera bwana, umependeza. Umependeza vibaya mno.
Vitu vya Clement Mzize, kuna mtu mmoja alicomment pale, oh, tukazione nguo zenyewe hizi hapa tayari.
Hizi OG kabisa hizi.
Hata uchukua kiwembe ukichana haichaniki.
Inagoma kabisa.
Kitu safi, kikoti fulani hivi.
Ngozi kabisa tunaiona.
Kikoti cha date hichi kinaitwa hichi.
Kikoti cha nini?
Cha date. Yaani saa moja moja hivi, saa mbili mbili hivi, kibaridi baridi fulani hivi.
Mikutano ya watu wawili.
Umeenda pale Delta Hotel unakujua hizo kodi za mbali. Hujawahi kupelekwa wewe.
Anipeleke nani mimi?
Chunguza mahusiano yako sasa, kama hujawahi kufika Delta Hotel na huko mjini na wewe ni mdada. Angalia sana mahusiano yako. 2025 sio mwaka tena wa kuforce. Tuliforce 2024. 2025 ni mwaka wa maamuzi. Kama hujapelekwa Delta naye mdada upo mjini, hata dina hujawahi kwenda pale, fanya maamuzi. Hiyo sehemu uliyokuwepo haina future.
Sawa. Mwenyekiti, jana tumeona furaha ilikuwa kubwa zaidi kwa upande wa Young Africa, ushindi wa mabao 3 na sio ushindi mchezo ambao TP nao tuliona namna gani ambavyo waliwapa changamoto. Akasema hautazungumza, furaha ilivyokuzidia utazungumza leo.
Yes, jana bwana tulikuwa tuna mechi moja ngumu sana, lakini mechi moja muhimu sana kwa upande wetu Young Africans. Ilikuwa mechi ngumu kwa sababu ya situation ya mchezo wenyewe. TP Mazembe walikuwa wanahitaji matokeo, kwa maana wangefungwa hatima yao ilikuwa imemalizika pale, na sisi hivyo hivyo kama tungefungwa basi hatima yetu ilikuwa imemalizika pale pale. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu na jitihada tulizozifanya zikaweza kuzaa matunda, tukapata ushindi wa goli 3-1. Na ukitaka kujua hali ilikuwa mbaya, mabwana walianza kufunga wao kwa penalty, na walivyokuwa na dharau wakampa kipa apige penalty. Mimi nitafsiri kama dharau. Inawezekana wachezaji 10 ndani wanaotumia miguu, unakuja kumchagua mchezaji mmoja anayetumia mikono. Kwangu ilikuwa na tafsiri ya dharau. Kasema hawa muda wao utafika, tutawashona vizuri. Na kweli Clement Mzize kijana wetu Young Africans, unajua hii ndio raha. Unajua unapomtamka Clement Mzize maana yake unaitamka Yanga kama taasisi kuanzia chini mpaka juu. Kijana tumemlea wenyewe, tumemfundisha mpira wenyewe. Yaani hamna kiumbe yoyote zaidi ya Yanga anaweza akajivunia Clement Mzize. Mali inatengwa na Shadrack Boka mita kama 40 hivi. Akatandika katikati ya uwanja mita 40 hivi. Yaani mita 10 kutoka katikati ya uwanja akafunga bao bora la mashindano. So far hakuna bao bora ya mashindano yote ya CAF, yote ya CAF mpaka sasa hivi kama lile la Clement Mzize.
Mpaka sasa.
Bonge moja la goli. Na bahati nzuri kijana ameonyesha maturity nzuri, kafunga bonge moja la goli, alafu anamwambia Mudathir lete mpira katikati tuanze tena. Nimewaza usiku kucha lile goli kama angefunga Mwafulani, angevua mpaka bukta, sio jezi, angevua mpaka bukta, soksi, na watu wangeenda kumkamatia Bunju.
We.
Lakini Clement kafunga bonge la goli, anamwambia Mudathir lete mpira katikati.
Angeshangilia sana.
Mwafulani pale angevua mpaka bukta, anakuambia na socks, na mngeenda kumuokotea Bunju. Hizo harakati zake.
Kwani magoli kama yale kwa wadimu sana, oh?
Magoli kama yale kwanza hayafungwi kwenye makombe ya kawaida kawaida, ni Champions League. Ila ikitokea Mwafulani kafunga tu goli kichwa kama kondoo, unaelewa bwana, magoli mengine kichwa kama kondoo tu, mtu unaweka hivi ti.
Unategesha.
Angefunga goli kama lile huyu Mwafulani angevua mpaka soksi, bukta, kila kitu, na mngeenda kumkuta Bunju, kwa sababu ni vitu vigeni. Wanasema Waswahili mashkolo mageni, hawajazoea. Sasa ni mambo ya Champions League, sio mambo ya haya makombe madogo madogo kama kombe la, unajua maana ya kombe la shirikisho? Maana yake ni watu wameshirikishwa waje wacheze. Yaani hakuna kanuni na kupeleka pale kama bingwa, ni mnashirikishwa. Yaani mnaambiwa njooni mshiriki, nyinyi wote ni washiriki, njooni mshiriki, mnashirikishwa. Sasa hii Champions League ni ligi ya mabingwa, maana yake ni mabingwa kikanuni, unakwenda kule. Sasa lile goli linafungwa kwenye Champions League peke yake, na magoli kama yale ukiangalia pia hata Europe yanafungwa kwenye UEFA Champions League. Cristiano Ronaldo anafunga, anafunga Toni Kroos, Messi mwenyewe nadhani kashafunga bakora kama ile, sina uhakika. Mimi namkubali Messi, ila sidhani kama kashakupiga bakora kama ile mita 40. Piga yale kina Toni Kroos, wanapiga yale kina Paul Scholes zamani kidogo. Magoli ya Champions League yenye hadhi ya watu kulipia viingilio na kuangalia mechi kubwa. Kwa hiyo ilikuwa goli la kwanza. Baadaye tukaenda half time. Fika half time, hii inawapa siri. Kocha akawaambia wachezaji, mpaka sasa hivi tulitakiwa tunaongoza goli 4 kipindi cha kwanza.
Kutokana na nafasi tulizotengeneza, toka tuongoze goli 4. Kwa hiyo naombeni kipindi cha pili tukirudi kusiwe na msalie mtume. Kusiwe na jambo la kumuonea mtu huruma. Hawa ni TP Mazembe na tuna dakika 45 tu za kuiamua hii mechi. Basi wanaume wakarudi.
Hayo maneno aliwaambia vyumbani.
Amovic aliwaambia hayo. Wanaume wakarudi kipindi cha pili. Pelekewa moto wale TP Mazembe, pelekewa moto. Anakutana nayo pale Stefan Azizi Ki. Kwanza ile pasi ambazo kapiga 1-2 na Daktari Aucho. Aucho Mwenyezi Mungu amjalie kheri sana. Yaani Aucho sasa hivi ni kwanza kana miaka 17. Anarudi, yani anarudi chini, yes, Aucho anarudi chini. Ni kama 17. Yaani unaweza kumchukua sasa hivi kwenye kikosi cha under 17, under 20.
Under 17.
Aucho anaenda lazima vizuri kabisa. Kwa sababu angalia pasi aliyompigia Azizi Ki kwenda kwa Aucho, alafu Aucho alivyo sprint kufuata ule mpira. Aucho jua pale hajakimbia tu kama duma. Amekimbia kwa timing kwamba nakimbia huku na delay na Azizi afike, alafu nikifika ni turn niweke kwenye njia Azizi afunge. Sasa umeona ule utulivu wa Azizi ule ndio utulivu ambao kila siku Mobeto ana enjoy ule. Tap!
Bwana we.
Alafu unamtazama hivi. Ule utulivu wa lile goli la Azizi.
Kumbe tayari kashakuona mchango wake Mobeto.
Mobeto ashaanza kuwa na mchango ule pap. Azizi akatulia pap akamgeukia kipa. Ndio pale sasa Azizi anapotoka pap afu anamtazama Mobeto. Si au mkoona mpira umeenda kwenye tobo?
Wanayanga jana wanasema ile inaitwa
Amkuona mpira Azizi kaupenyeza kwenye tobo?
kwa hiyo ndo kazi kwa Mobeto.
Utulivu huo.
Wanayanga jana wanasema ile goli la Azizi linaitwa Mobeto niache, yani kwamba tayari ameanza
Acheni husda, acheni husda, msiingilie mahusiano ya watu. Acheni, acheni kwa nini? Acha watu wa enjoy maisha bana. Alafu watu wengi wanaopiga piga hizo kelele hizo wenyewe wanamtamani Mobeto. Acheni watu wa enjoy bwana. Mtu anaishi pazuri, acheni aishi pazuri. Alikuwa anapitia kipindi kigumu tu hapa ambacho anapitia mchezaji wote. Sasa hizi acha Azizi yale maisha. Acheni ya enjoy maisha yake. Football haihitaji muda wote kama roboti tu. Fika muda wa kuenjoy, enjoy maisha. Fika muda wa kazi, fanya kazi. Kwa hiyo jana ule utulivu ule, mimi ukiniuliza, ni utulivu ambao Azizi huwa anakuwa nao wakati anatoka bafuni afu anamtazama Mobeto. Pap! Unatulia hivi.
Mwenyekiti.
Na nyinyi mmewaza kama mimi eh?
Wewe umewaza nini?
Sasa chuma cha tatu. Ule Mzanzibari, nafikiri watu wengi hawajaona Mzanzibari yule Mudathir. Piga pressing moja ya kiume akampokonya mtu mpira mbele ya refa. Pap! Ngoma ikaenda kwa Prince Dube. Kama anataka kuingia mwenyewe, kama ana kushoto, afu yule mtoto ana hatari sana Dube.
Dube?
Kama anakimbia kushoto, kama anakimbia kulia. Yule bei kama akawa na mawenge hivi, afu akaitia kwa Mzize hapa. Sasa Mzize aliopewa ile finishing ile, kwa watoto wenyewe hamkuzaliwa bado. Kipindi hicho 2002 World Cup. 2002 World Cup hiyo ilikuwa inachezwa Japan nafikiri na Korea hiyo. Delima ndo anamaliza maliza Delima akafuatilieni magoli ya Delima ndo kama lile goli alilofunga Mzize la tatu lile. Yani tap, afu ule mpira wajua hakupiga shuti. Yani ameupiga Mu ulipiga ile picha eh? Mu yuko wapi sijui ana ile picha.
Picha unataka uangalie tena marudio.
Mu ana picha lile goli ambalo ule mpira umepigwa sio shuti, sio dochi, yani ameupiga pembeni hapa. Afu ule mpira kama unataka kutoka nje hivi, ukabadilisha direction ukaenda wavuni. Ile ni finishing ya viwango vya juu mno ndugu zangu. Haipatikani kirahisi rahisi.
Vitu vya Delima hivi.
Sasa vitu vya Delima vile kavifanya pale Clement Mzize. Kwa hiyo yale magoli mawili ya Mzize jana ndio yametufanya sisi kama wanayanga leo tuje hapa kwenye biashara yake na tununue kila ambacho kinauzwa hapa. Ninapozungumza na wewe wanayanga wengi, wengine washaanza kufika hapa na waona, na wengi wanakuja hapa, viongozi wanakuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya shopping. Nimemwambia jana Clement aongeze mzigo, umeona hadi mbuzi wamekuja sasa. Aongeze mzigo kuhakikisha leo tunamsupport kijana wetu, kwa sababu jana hakupata nafasi ya kupata kile kibegi cha maokoto.
Ndio.
Kwa hiyo leo wanayanga wanakuja hapa kumsupport Clement Mzize kwa kazi nzuri ambayo ameifanya jana ya yale magoli ya uhakika kabisa ndugu yangu.
Kwa duka litaisha hili leo.
Ili duka leo litaisha lote na kuhakikishia. Lote litakamilika. Ehe, umeona hii?
Bwana.
Umeona hii? Hii ndio nilichokuwa nakwambia.
Hapa ndo Mzize alikuwa
Angalia, angalia ukitaka kujua mtoto. Ndio maana wale Wydad hawatulii.
Wydad hao.
Kila siku bilioni 4, bilioni 5, huyu anauzwa bilioni 20. Clement Mzize anauzwa 20 billion.
Clement Mzize.
Tulikuwa tunafanya tu si, tunatamka public. Clement Mzize anauzwa bilioni 20.
Kwa hiyo anayehitaji huduma yake afike mezani.
Alete bilioni 20. Sasa kama una hela, una kitu cha thamani kinachofanana na bilioni 20 pia njoo nacho. Inawezekana mtu una hela ya pamoja, Ila unamiliki kitu chenye thamani ya bilioni 20, tuletee pia chochote.
Kama kipi? Mchezaji ama huyo?
Yani mtu kama una jengo lako, una timu yako ina thamani ya bilioni 20, tuletee hiyo timu, tutaigeuza iwe hata Yanga veterani.
Timu tena.
Ehe, tukupe Clement Mzize. Thamani yake ni bilioni 20. Toa loka.
Hiyo bajeti ya watu bwana Ali bwana.
Bilioni 20. Kama mnazungumza Kiarabu kawaambieni Wydad. Yanga hawataki mchongo wa kumuuza Mzize kwa tarakimu zisizokuwa nyingi. Yaani titi bilioni 1, 2, tamka bilioni 20 na haipungui hata 100. Hela ya kula watalipa wao, ya nauli wanalipa wao. Na Mzize akienda kule haendi mwenyewe Morocco kama wakitoa hela. Lazima apatikane mtu wa kumsindikiza.
Bodyguard.
Familia yake na viongozi twende. Kwa hiyo gharama pia. Na sisi hatupani ndege ya umma, watafutie ndege yetu. Tutampeleka wenyewe Mzize pale. Watoe shilingi ngapi?
Milioni
Bilioni 20 ndio thamani ya Clement Mzize. Na wawahi.
20.
Wawahi. Akienda kuwakanda Waarabu tutapandisha. Kwa hiyo wawahi, yani anayetaka Mzize awahi sasa hivi dirisha dogo hili bilioni 20.
Hiyo timu
Akichelewa hapa ndani
Hata za hapa ndani.
milioni 20 timu.
tumesema kama mtu hana hela atafute kitu cha thamani ya bilioni 20 ambacho yuko nacho atuletee. Sisi tutampa Clement Mzize. Kwa hiyo kama una nyumba yako unaweka ina thamani ya bilioni 20, njoo. Kama unamiliki timu ina thamani ya bilioni 20 pia njoo, tutakuuzia Clement Mzize. Thamani yake ni 20 billion sasa hivi.
Mwenyekiti, ulitangaza mapema gusa achia twende.
Lete kwanza, umeona kwanza? Hapa hajapiga shuti hapa. Watu waliocheza mpira watafahamu hii technique ya Mzize hapa. Hii ni top technique, hii top finishing ambayo Mzize kaifanya huwezi kuiona kirahisi rahisi kwa mastreka wa vunja kuni. Top finish. Umeona hii? Mpira ameupalaza, yani kipa unajua anapiga shuti mpira akaupalaza hivi. Kidogo pap. Lakini ana power kwa ule mpira, kipa akapishana nao ule mpira kwa huyu bwana anajua sana mpira huyu mtoto. Alafu ujue ndio maana nakwambia yani uzuri ukimsifia Mzize hamna hata mtu wa kuinua mdomo. Tumemlea wenyewe, tumemtoa Iringa wenyewe, tumemlea wenyewe, kala chakula chetu, kalala kwetu, kanywa maji yetu, sasa hivi kijana wetu. Yaani tunatamba naye. Unajua kuna player ukitamba naye anaweza kibuka mtu kwa sisi wa kwetu. Huyu Yanga tuna asili naye. Kacheza kaunda pale, kacheza pale kakua kuwa, yani tumehangaika naye mpaka amefika hapa. Alafu atokee mtu aseme Yanga haijali soka la vijana. Tumemlea Mzize kutoka Iringa mpaka hapa amefika sasa hivi na tumempa nafasi. Unajua kuwa na mchezaji kijana alafu ukampa nafasi. Kwa mfano Mzize msimu wake wa kwanza Yanga ilimfanya Mzize akacheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Si jambo jepesi hilo. Mchezaji kijana mkampa nafasi ya kucheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Maana yake tuna viongozi ambao wanaweza kusupport vijana. Nitumie fursa hii kuambia wachezaji vijana, kama una ndoto za kufika mbali kimpira, njoo Yanga. Mtazame Mzize kama role model. Achilia mambo yote, tazama maisha yako. Njoo Yanga ukuze kipaji chako, upewe nafasi. Usiende timu nyingine ukakosa hata kioo cha kukitazama. Maana mchezaji kijana timu nyingine unakwenda hata role model wakisema hapa ucheze kama nani, unaona mazinga umbwe tu, mazingzongo mengi. Njoo Yanga vijana, mfikie ndoto zenu. Leo hii Mzize kafika thamani ya bilioni 20 kwa sababu ya investment ambayo Yanga imeifanya. Na investment, ndugu zangu waandishi wa habari, tunazungumza hapa ni investment ya kuleta technical staff wazuri, kuhakikisha Mzize analipwa vizuri na kuhakikisha pia anapata walimu wazuri wa kumfundisha, ndio mchezaji ana develop. Hasa huwezi kuwa wewe unasajiliwa kwenye timu alafu timu moja unacheza na Mkwala.
Hai bwana we.
How will you develop ukiwa unacheza na Kitale?
Kitale.
Una develop vipi? Unakuja Yanga kijana mdogo, unakutana na Pacome Zouzoua, unakutana na Maxi Mpia Nzengeli, unakutana na Stephane Aziz Ki, unakutana na Musonda, unakutana na Dube, unakutana na watu tofauti tofauti wenye uwezo. Kwa hiyo kama kijana ukutana na watu hao, ukatrain nao, lazima ukue. Lakini ukikutana na Kitale, what next?
Kwa hiyo wao hawana pa kujifunza.
Hiyo ni Mario alivyoimba pale.
Alisemaje?
Nani ana namba yako mzungu tumpigie. Kuna mtu ana kipaji, ndo Kitale sasa alikuwa anaimba pale. Cha kuchekesha.
Anachekesha.
Wenyewe wanajua sasa hivi, yani Kitale akiwa anaingia wanajiandaa na mbavu zao.
Kwa hiyo uniambia hata Chasambi naye ruksa.
Eh?
Baada ya mchezo jana Wakongomani wamelalamika baada ya mchezo kumalizia kwamba walifanyiwa vurugu na hivi na hivi. Basi kama swala hilo liliona.
Nyie waandishi wa habari mlikuwepo jana uwanjani. Mliona vurugu ndugu zanguni? Mliona vurugu yoyote? Sana sana mimi niwapongeze mashabiki wa Mazembe jana wametuletea ngoma. Wametupigia ngoma vizuri kwetu ikiwa tunawashona.
Na wale watu wana roho ngumu kwa sababu kila tukiwaweka wanaendelea kupiga tu. Wale Wakongo kweli wale. Maana mimi nilisi kama wenzetu kila tukiwaweka wanaendelea kupiga ngoma. Wanaweka ngoma. Kwa hiyo hakuna fujo yoyote. Sisi tuliwaahidi tutakwenda kuwashona kwenye pitch na tumefanya hivyo. Na wameondoka kwa amani. Mengine hayo ni kupapatika tu kwa mpira. Shachukua tatu wanatatarika tatarika basi, lakini quality ya kwenye pitch ndugu zanguni iko mbali mno, mbali mno. Sisi inshallah kwenye hili kundi hili ambalo tumefufuka hapa hii mzunguko wa pili, sisi hili kundi tunakwenda kutoboa. Tunakwenda robo finali inshallah. Haina uhakika kabisa kwa sababu nimeona wachambuzi wengi wanachambua, oh, huyu Mwarabu akimfunga Al Hilal leo shughuli ya Yanga imeisha. Wote hamjui mpira nyinyi. Hawajui football. Sisi Yanga state tuliofika sasa hivi hatutazami matokeo ya mtu mwingine.
Kwa hiyo yote ashinde.
Tazama matokeo yetu. Ashinde Al Hilal, ashinde yule MC Alger, sisi hatujali kwa sababu MC Alger akimfunga Al Hilal pointi ngapi? 7. Akimfunga Mazembe, of course hiyo kama pai 10, si ndio? Anakuja Benjamin pointi ngapi? 10. Sisi tunakwenda kumshona Al Hilal pointi ngapi? 7. Zinakuwa 7. Mechi ya mwisho na nani? Ndo head to head inakuja kuamua. Katufunga ngapi kule? 2 katufunga kwake, si ndio? Sitamshona hapo. Mkono utasimama hapo.
Hesabu ni pointi 3 lazima.
Yaani sisi ni tatu zetu, hatuwazi. Yaani mechi ya leo mimi hata siwezi kuiangalia. Wake Mungu sana angalia nini? Mimi nawaza ya kwangu. Mimi nikiwashona hawa wawili wote mimi nakwenda. Yaani hao watajua wafungane, watoke sare, watajua wenyewe. Sisi Yanga tunaangalia ya kwetu. Tunamshona ule Al Hilal Omdurman, tutamshona vilivyo ule Mwarabu akija kwa Mkapa. Yaani yeye atachukua pointi 10. Anatoka nazo hizo. Kama ambavyo kuna watu wanatoka msimu na pointi 9. Mashindano ya CAF kuna watu watatema bungu na pointi 9. Kazi kamata pap na aendi mjini.
Wapo wanaosema hesabu za Yanga ni
Msimu una raha. Ndio maana wanasema Waswahili anayecheka mwisho ndio anayecheka sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, msimu huu mashindano ya CAF kuna mtu anafikisha pointi 9 na hataenda mjini. Tunzeni kumbukumbu hizi. Pointi 9 na mtu hataenda mjini.
Mwenyekiti, tumalizie na hili. Tumeona jana gusa cha twende kwao Kibwana Shomari dakika
Wateja wameweza kufika? Sasa pisheni wateja wafanye shopping, tutaongelea nje.
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari bwana anafanya kazi nzuri na ameonyesha kwamba yuko tayari na alikuwa anaisubiri hii nafasi. Ni bahati mbaya tu, Miguel Gamondi kabadilisha namba ya simu. Lakini jana nilikuwa namtafuta hewani, nimwambie bwana, nilikuwa namtafuta hewani jana.
Ulimpigia?
Nimpigie jana Miguel Gamondi nimwambie bwana, tunashukuru kwa mchango wako kwenye timu. Tunatafuta robo finali ya pili na vijana wanacheza sasa hivi, wana enjoy game, wanafunguka. Kabadilisha namba. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Kibwana bwana ni miongoni mwa wachezaji ambao sisi Yanga hatumpongezi kwanza na uwezo. Tunajua ana uwezo, lakini tunampongeza kwa strong mentality ambayo alikuwa nayo kuhakikisha anapitia kipindi kigumu lakini bado.